Geukia masuala mengine ambapo hebu tafakari ukiishi pangoni pasi na kuogopa wanyama pori au hatari yoyote ile. Bila shaka ni hali ngumu na ndio maisha ya familia mbili kaunti ya Kakamega katika kijiji cha Chesokwok. Familia hii imejipata ikiishi pangoni kwa muda sasa, wakipitia kipindi kigumu maishani. Mwanahabari wetu Dishon Amanya aliitembelea kuangazia hali duni ya maisha yao na ametuandalia makala haya spesheli ya maisha pangoni.
Kilomita 64.5 kutoka mjini Bungoma hadi eneo la Mlima Elgon. Na katika ulinzi mkali wa maafisa usalama, tulijitosa katika kijiji cha Chesokwok, eneo ambalo familia 12 wana makazi katika pango hili. Japo jua kali la alasiri kuchomoza, tulijitosa pangoni kwa takribani dakika 50. Licha ya mvua kali na baridi, wakazi wa eneo la Chesokwok wamekuwa wakiishi katika pango hili kwa miaka 3 sasa.
Baridi, watoto hata kutosoma, mahitaji yao yaweze kuwa.
Kwa wakazi hawa, mazoea ya kuishi katika pango hili yalikuwa yamewakomaza. Kwa kweli, ni eneo hatari ambapo binadamu wa kawaida hawastahili kuishi. Kilichovuta nathari yetu ni mama aliyekuwa pembeni na mtoto kiunoni. Tulimsogea ili kuweza kusemezana naye na kwa huzuni alitusimulia kisa chake.
Tuliingia mahali hapa 2022 mwezi wa 6. Naishi mahali hapa, naishi maisha magumu. Mungu amenibariki na watoto 4 na sina hata chochote ambaye nalishia watoto wangu. Baridi iko kwa watoto, hata watoto wangu wao wanaumia, wama wanakohoa, hata pia mimi mwenyewe naumia. Inafika mahali macho yangu haioni, naona tu giza na mgongo yangu inanuma kwa juu vile nilijifungua huyu mtoto.
Swala la matibabu kama wanavyoeleza wenyeji hawa limekuwa changamoto, huku wengi wakidokeza jinsi walivyoweza kujifungua njiani wakipambana kufika katika vituo vya afya.
Kuna wakati nilikuwa mjamzito, ikafika wakati wa kujifungua. Nilipohisi hiyo uchungu, nikaita kina mama wakakuja, wakanipima, wakaniambia masiku zimefika. Kwa hiyo hali zahanati ilikuwa mbali. Ilichukua muda mrefu ndiposa nikafika kule hospitalini. Na nilipokuwa nikienda kule hospitalini hali ikawa ngumu barabarani, nikajifungulia barabarani na nilijifungua mtoto akiwa mtoto wa kwanza.
Wakati nataka tujifungue tunaumia sana. Juu tunaenda mpaka Kopsiro huko ndio tupate matibabu. Tunatamani sana watujengee hospitali juu tunaumia sana.
Kisa cha kusikitisha ni mwanafunzi wa miaka 15 kujifungulia pangoni, sehemu ambapo kupata chakula ni nadra. Ndoto yake ya kuendeleza masomo imezimwa. Kwa sasa anasubiri mjalana atakayemshika mkono ili kutimiza ndoto yake.
Nilikuwa nasoma Kameche Standard 8. Nimeandikanga mwaka ambayo imepita. Nilikuwa natoka hapa kwa pango nikielekea shule. Kwenda shule nikakutana na kijana mwingine akanidanganya. Kunidanganya, akanidanganya tu hivyo mpaka tukaenda, mpaka vile nilipata mimba ya huyu mtoto. Nilipatanga mwezi wa 4. Hata chakula tu hakuna yenye tunakula. Sasa wananichemushia maji moto na kunywa. Nikikunywa yeye na kaa kidogo, alafu nimwage tena ya maji nikunywe. Sasa hii ni shida tu. Sasa mimi naomba tu ningepata mwenye ananirudisha shule niende niendelee na masomo, ingekuwa vizuri. Nashukuru kwa vile mmekuja kutuona. Shida baridi iko, chakula kupata ni shida, hata kwenda kuchemushia maji kukunywa nayo pia ni shida.
Kiamka saa 12 au saa 10, giza tena inawarudisha tu wazazi hivi. Sasa tunakalia tuna njaa, kusoma tunaenda shule ni mbali, masomo kusoma ni chupuchupu. Wanataka pesa, pesa hakuna. Ukifika nyumbani ukielezea mzazi, mzazi anaanza kulia, sasa mnalia wote, hakuna vile mnasoma. Ningependa ifanyike, wangetutoa tu hapo kwa pango, waende tuende tukaishi maisha mazuri kuliko maisha ya hapo kwa pango.
Lakini je, chanzo cha kuishi pangoni ni nini? Mwanamke huyu anasimulia.
Na siku ambayo tulitoa majina wakasema hapana, natakiwa nini? Natakiwa kama uko na 100,100 ndio utaingia kwa hii shamba. Lakini sasa tukatoka huko, vile tulifukuza sisi, wakaleta watu kutoka nje. Sasa ukitoka nje, hawa sasa wakakaa kwa makao yetu, wakatoa sisi, wakaambia sisi sasa hivi muongoje, tutatafutia nyinyi mahali. Na tukakaa tu, wakasema hapana, mienda shamba system huko ng'ambo. Tukaenda shamba system, tukafurisha tena huko, wakasema hapana, hapa ni shamba system, mtoka huku. Tukatoka. Tukitoka sasa huko, tulikuwa na vyakula, lakini walichoma. Walichoma kabisa yote wakamaliza. Siku ambayo wamaliza, sisi tatu tukakuja ng'ambo hii.
Kinachowapa tumaini familia hizi ni msaada wa vyakula kutoka katika serikali ya kaunti ya Bungoma, lakini hilo kwao sio suluhisho la kudumu, kwani wanatamani kuyaaga maisha ya pangoni na kuishi raha mstarehe kama wengine. Dishon Amanya, Look Up TV, eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.